Sana kupitia taasisi yako kuendelea kutujengea uwezo sisi madiwani wanawake, ili tunapokwenda kutekeleza majukumu yetu basi tuende tukiona hatumwachi mtu pembeni. Lakini pili ni kukaribishe sasa, sisi tuko tayari kukusikiliza ili uweze kuongea na sisi hapa ndani. Asanteni sana, karibu sana.
Habari za asubuhi. Wanawake oye! Basi nipende kumshukuru sana dada yangu Kibena. Tumekuwa naye muda kidogo na ameonyesha mfano wa kipekee sana. Na mfano wake ni kazi yake inamtangaza mwenyewe. Na hicho ndio kitu cha muhimu, kwamba Kibena alikuja kama nyie mlivyokuja hapa, lakini baada ya muda mfupi akasimama, yani aka stand out. Ni kwamba kila tulichokuwa tunazungumza ni mpango kazi, ni nini alikuwa anaenda anatekeleza na analeta mrejesho kwamba hiki hapa kinakwenda, hiki hapa, na tumekuwa tukiendelea naye si kwa majukwaa tu haya ya madiwani, lakini kwa majukwaa mbalimbali. Tumekwenda naye hata nje ya nchi kwenye uwakilishi mbalimbali, lakini ni kwa sababu ya kazi yake, sio kwa sababu anapendelewa, ni mrembo au ni nini, lakini ni kwa sababu ya kazi yake. Kwa hiyo mimi nasisitiza sana, na kiukweli ndio principle yangu kwamba kazi, kwamba tufanye kazi, tutendee haki fursa ambayo sisi ni kama vile tumeipata, lakini watu wengi sana wanaihitaji. Rasilimali ambayo imewekwa hapa, ambayo sisi tunakuja kuwakilisha wengi nyuma yetu, ni lazima tuitendee haki. Na unapoitendea haki, unakuta sasa fursa nyingine zinajifungua. Lakini usipoitendea haki, unaweza ukaja hapa mkutano mmoja miwili, tukiona kila tunatengeneza mpango kazi hutekelezi, haufanyi, hatutaendelea kukuita. Tutakuacha. Tutatafuta wale ambao wanafanya kazi. Tuko tayari kufanya kazi hata na wenye viti wa vijiji, wa serikali za vitongoji, lakini ambao wako tayari kufanya kazi. Kwa hiyo mimi hilo napenda nilisisitize sana tangu mwanzo, kwamba kama wote tuko tayari kufanya kazi kuwatumikia wananchi, tutaendelea kuwa pamoja na itatupa nguvu sisi hata kutafuta rasilimali zaidi tuendelee kufanya kazi. Lakini tukija hapa kama wanawake, na hicho ndio kila wakati mimi nasema na natamani sana wanawake wote tubadilike, kwamba mwanamke kazi yako ikutangaze. Yaani sisi pamoja nini wanawake nini smart, tunavaa vizuri nini mrembo, lakini kazi yako ndio ikutangaze. Haya maneno si ya rushwa ya ngono nini na nini, baadaye tutaona yanaisha kabisa. Sisi tukisimama na tukafanya kazi yetu, yani kazi yetu ndio itatuuza. Kwa hiyo nasisitiza madiwani, waheshimiwa, wanawake wenzangu, tufanye kazi. Yaani mtu asikuone kwamba akaona kwamba huyu mwanamke hivi, huyu mwanamke vile, lakini wakuone kwamba unafanya kazi kuliko hata wale wanaume. Kwa hiyo hiyo ndio itakuuza wewe. Hata kesho ukisimama unatafuta kura tena, hautatumia nguvu nyingi sana, kwa sababu unakuwa umefanya kazi, umetendea haki. Na ndio maana tuko hapa, tuko na wataalamu wabobezi ambao watatusaidia kwa njia mbalimbali, na sisi wengine kama kina dada Kibena na wengine ambao labda siwafahamu vizuri, ambao wamefanya kazi nzuri, wataleta uzoefu wao. Tukijifunza kwa pamoja, basi hiyo 50 kwa 50 tutaipata sisi wenyewe, sio kwa hisani, lakini kwa sababu tunastahili. Basi ndugu washiriki, waheshimiwa madiwani, kama nilivyokwisha elezwa na mwenyekiti wenu kutoka maeneo ambayo mmetoka, niwakaribishe sana. Mmetoka mbali, inawezekana taarifa zilikuwa ni za ghafla kwa kiwango fulani, lakini pia mkajitahidi mkaja. Hiyo pekee yake inaonyesha kujitoa na kwamba mnataka kutumikia wananchi, na hicho ni kitu kizuri sana. Tufahamu kwamba katika nchi yetu ya Tanzania, asilimia zaidi ya 50 ya wananchi wa Tanzania ni wanawake. Na kama sisi tumesimama tukachaguliwa kama viongozi ili tuwakilishe hili kundi kubwa la zaidi ya asilimia 50, ni lazima tuwatendee haki hawa wanawake. Lakini si wanawake tu. Unapoitwa mwanamke, ina maana kwamba jamii nzima inakutegemea. Sisi kama wamama, walezi, yaani watu wanaposema kwamba Kama huna mtoto sio mama, sio kweli. Kila mwanamke awe amezaa hajazaa ni mama. Pia kwamba waheshimiwa madiwani kwa kulijua hilo kwamba sisi ni viongozi tangu kwenye familia zetu, basi tutabeba hiyo tunu ambayo tumejaliwa sisi wanawake tunapokwenda kwenye maeneo yetu ya kazi, na kazi zetu ziweze kuonesha kwamba kweli sisi hatukupendelewa, lakini tumestahili. Kingine ni kwamba nchi yetu ya Tanzania, tunapozungumza masuala ya usawa wa kijinsia, tunazungumzia masuala ya maendeleo. Kama nilivyosema, zaidi ya 51% ya wananchi wa Tanzania ni wanawake. Hauwezi kuliacha hili kundi nyuma katika mipango ya maendeleo ukategemea kwamba maendeleo yatakwenda mbele. Ukiliacha hili kundi nyuma, ina maana maendeleo yako yatasuasua sana. Ndio maana hata katika mipango ya nchi, ukiangalia dira ya taifa ya 2025, swala la usawa wa kijinsia ni mojawapo ya msingi mkubwa katika ile dira, kwa kutambua kwamba ifikapo 2025 kwamba ili kujenga uchumi wa kati, ili kuimarisha Tanzania ya viwanda, ni lazima kuondoa vikwazo hivi kama vile vya unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa kijinsia. Lakini hakuna mwanamke yeyote ambaye, hakuna mtu yeyote ambaye atashindwa kushiriki uchumi, masuala ya uchumi, ya siasa na ya kijamii kwa sababu ya jinsia yake, umri wake na mambo mengine ambayo yanakuwa yanakwamisha masuala. Na nani? Kuna hiyo 51% na zaidi ambao ni wanawake. Kwa hiyo tunaona hiyo mipango, nani wa kuipeleka mbele hiyo mipango? Nani wa kuhakikisha kwamba hiyo mipango inasukumwa na inatekelezeka? Ni sisi na hasa nyie viongozi ambao mna kundi kubwa la watu liko nyuma yenu. Kwanza ni vizuri kuifahamu hiyo mipango ya taifa letu kwa jicho la kijinsia, lakini pili kuitumia katika kutekeleza shughuli zenu. Sera ya jinsia inahuishwa, iko katika hatua za mwisho kabisa. Lazima tuifahamu, lazima tufahamu vipaumbele ili tunapokwenda kwenye kata zetu, tunapokwenda kwenye halmashauri zetu, tuyatekeleze hayo, kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii ambayo inakuwa katika mazingira mazuri, tunaondoa vikwazo vya kijinsia na tunakwenda kwa pamoja, hatumwachi mtu nyuma. Mkisoma katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo sasa itatumika katika kuongoza serikali yetu, imezungumza masuala ya usawa wa kijinsia na uhakika mmeisoma vizuri, si ndio? Imezungumzia sana mpaka swala la 50 kwa 50. Imezungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia, imezungumzia masuala ya rushwa ya ngono, imezungumzia masuala ya uchumi, kujenga uchumi kwa wanawake, hadi kuanzisha vituo vya teknolojia vya ubunifu katika ngazi ya jamii, vituo vya taarifa na maarifa kwa ajili ya kuweka taarifa karibu na wananchi, ili wananchi waweze kufahamu taarifa za maendeleo za nchi yao. Hivyo ndio vitu, hizo ndio kama zana zenu za kufanyia kazi, kuangalia hayo mambo na nyie kwenda kuyatekeleza kwa ajili ya wananchi wenu. Nina imani kwamba mtakaporudi pamoja na mafunzo haya ambayo tutashirikishana uzoefu, tuna wa madiwani hapa ambao ni wazoefu sana kama Mheshimiwa Kibena na wengine, watatuambia uzoefu wao kwamba walifanya nini wakafanikiwa kwa kiasi hicho. Lakini na hata hawa wengine hawana uzoefu labda wa uongozi, lakini wana uzoefu wa shughuli mbalimbali walizokuwa wanafanya. Yaani katika kushirikishana huko tutajifunza mbinu mpya, mambo mapya ambayo ya kwenda kutekeleza. Lakini katika programu yetu ya ukungwi au ulezi pia tutakuwa tuna mipango hiyo ya muda mrefu ya miaka 5.
Kwa majina mimi naitwa Robi John, ni diwani wa kata ya Kiole. Mimi nilikuwa ni ngariba tangia mwaka 2001 hadi mwaka 2015 ndipo nilipoacha ukeketaji. Lakini sikuacha peke yangu, nilipata mafunzo kutoka Mgabili, Chuo cha Maendeleo na Kilimo cha Mgabili. Kwa hiyo walipoingia wakanifundisha na mimi nikaelewa, nikashika maneno yao, nikaacha ule ukeketaji mpaka hadi sasa hivi. Lakini nilipofika mwaka 2018 nikahisi yani moyo wangu unanituma kwamba mbona kuna shida hapa. Nikiwa mama mjasiri, nikavaa roho ya ujasiri, naweza kuwa diwani. Watu wengi nilipata changamoto kwa nini kuwa diwani wa viti maalum, lakini nisema hapana, udiwani wa viti maalum katika changamoto iliyoko hapa haitawezekana, bado sitakuwa ni halali, naomba niingie mzima mzima. Kwa kweli Mungu akanisaidia, nikapata ridhaa, nikawa diwani wa kata. Japokuwa nimepitia magumu mengi sana pale, kuna mambo mengi ya kusaidia, na hata nyie waandishi wa habari bado mtatusaidia. Changamoto ni kubwa, hakuna hospitali, Sekondari ni ya shida, wakina mama wanakufa kwa ajili ya kutokupata huduma karibu. Lakini hadi sasa, juzi ilikuwa ni Ijumaa, nilipata mfadhili mmoja kaniita, nikaenda nikafuatilia, nikaambiwa kwamba nitafute eneo la heka 6 ili waweze kunisaidia nipate kituo cha afya. Kwa kweli nilifanya hivyo siku 2 nikawa nimefanikiwa, na hadi jana injinia alienda kuangalia site. Wananchi kuanzia sasa hivi wako kazini, ndivyo nilivyopigiwa simu nikaelezwa. Kwa hiyo naomba nipate msaada zaidi. Mimi ni mama mwenye huruma, ni mama mwenye kuona mbali, na jamii inanichukulia kwamba naweza kuweza kuwasaidia. Kwa imani yangu kubwa kushirikiana na hili shirika la TGNP litaweza kunisaidia na lenyewe. Kwa hiyo tuwe nalo mshikamano, tushikane bega kwa bega na wakina mama wote tusaidiane. Langu kubwa ni hilo.
Mimi Kiula Rajabu ni diwani wa kata ya Mji Mpya manispaa ya Morogoro. Mimi kama diwani mwanamke wa kata kuchaguliwa, nilikuwa diwani mwaka 2005 2010. Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo katika kata yangu zilikuwa changamoto mbili hasa. Elimu ya sekondari, maana kuna shule mbili za msingi, na pia huduma za afya. Katika swala la huduma za afya nilikuwa na wakazi wasiopungua 14,000, kwa hiyo walikuwa ni wakazi wengi, na tulikuwa na kituo cha afya cha jirani, hivyo kilikuwa kinawapa shida sana kina mama kwenda kukaa kwa muda mrefu wakiwa wanafuatilia hizo huduma kwa ajili ya wao wenyewe pia na watoto, kama tunavyofahamu kwamba mama ndio mlezi wa familia. Katika kuliona hilo, niliamua kutafuta mbinu za kutafuta eneo kwenye kata yangu. Kata yangu ni kata kongwe ambayo imesongamana, haikuwa na eneo la wazi. Nikatumia fursa moja ambayo ilikuwepo pale kwenye eneo la kata yangu, kuona kilabu cha pombe, hivi vilabu vya kizamani. Kwa hiyo katika kuomba vibali vya kubadilisha matumizi ya ile ardhi ilileta shida kidogo, lakini nikiwa kama diwani mwanamke mwenye uchungu na wanawake wenzangu na watoto kama mlezi, nilipanda gari kutoka Morogoro mpaka pa Dar es Salaam, Wizara ya Ardhi, nikamkuta katibu mkuu wa wizara ile, wakati ule alikuwa Mama Sijaona, na waziri wa ile wizara alikuwa ni Mheshimiwa Rais wetu wa sasa. Kwa hiyo nilipata kibali, nikaenda kukatiwa eneo pale, nikaanzisha ujenzi wa zahanati pale. Nashukuru sana serikali ilinisaidia, wadau mbalimbali. Zahanati yetu ipo sasa, wananchi wanatibiwa kwa urahisi kabisa na karibu, huduma zipo nyingi, na mpaka huduma ya uzazi wanawake wanajifungua pale, huduma za watoto za kliniki. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana kwenye hilo, naona niliwatendea haki wanawake wenzangu.
Kwa majina naitwa Marcia Remi Mamseri, natokea Kilimanjaro, wilaya Rombo. Nilishawahi kuwa diwani wa kata kwa vipindi vitatu, yaani miaka 15 na diwani wa viti maalum kwa miaka 5. Mambo makuu niliyofanya wakati nikiwa diwani ni kulikuwa hamna sekondari. Nikahamasisha wananchi, tukajenga sekondari moja ikamalizika, bado watoto wakaendelea kubaki. Nikajenga sekondari ya pili na watoto sasa wa kike na wa kiume wanaenda shuleni bila tatizo la aina yoyote. Masuala mengine ambayo nimefanya ni pamoja na shule za msingi, kwa sababu ardhi yetu ya mkoa wa Kilimanjaro inatetea, kwa hiyo choo zinakuwa zinatetea. Kwa hiyo niliweza kujenga choo katika shule zangu 5 ambazo za shule za msingi. Na mambo ya barabara, na pia niliweza kuhamasisha kina mama wakati nikiwa diwani wa kata nilikuwa mwenyewe, lakini niliweza kuhamasisha wakina mama. Kwa awamu ya kwanza nilikuwa mwenyewe, awamu ya pili tukawa madiwani watatu wa kuchaguliwa. Ila pia baada ya kuja kuona kwamba umri unaenda, nikasema kwamba nimwezeshe kijana awe diwani wa kata, mimi niwe diwani viti maalum, ili niweze kuendelea kuhamasisha kina mama na kuunda vikundi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya kina mama.
Tayari mimi naitwa Mary Joseph Manyambo, ni diwani wa kata ya Kinaga, halmashauri ya mji wa Kahama, mkoa wa Shinyanga. Nimeanza udiwani toka 2005. Kabla sijaanza kulikuwa hakuna sekondari hata moja. Mimi kama mwanamke nijitahidi sana kuhamasisha jamii kwa ajili ya michango mbalimbali ili tuweze kufanikisha kujenga sekondari. Ni kweli tulifanikisha tukajenga sekondari mbili kwa wakati mmoja. Mimi nikiwa diwani tokea hapo nikaona bomba la maji la Ziwa Victoria lilipita kwenye kata yangu. Nilimshukuru sana Mungu kwa vijiji vyangu vyote vilipata maji na mpaka sasa hivi kila kitongoji kina huduma ya maji. Nikienda halmashauri, nilipofika halmashauri namshukuru pia Mungu 2015 madiwani wenzangu wakaniamini, wakanichagua nikawa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Kahama. Hicho cheo nimeendelea nacho kwa muda wa miaka 5. 2020 tena niweza kugombea, nimeshinda udiwani wa kata. Nimeingia pia kwenye kamati ya mpango mji, nikawa mwenyekiti wa mpango mji kama mwanamke.
Kwa kweli najivuniwa kuwa mwanamke. Pia 2005 wakati tunaingia kwenye udiwani tulikuwa madiwani wawili tu wa kata kwenye halmashauri hiyo. Nimeweza kuhamasisha wanawake wenzangu kugombea kata. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko madiwani 6 ambao ni madiwani wa kata.
Kwa jina naitwa Joyce Mkina, ni kaimu mkuu wa idara ya TAPO. TAPO ni idara ambayo inaleta vuguvugu la pamoja la wanawake, kwa Kiingereza tunaita Activism and Movement Building. Leo TGNP, kwenye shirika hili la TGNP, leo shirika la TGNP limeleta wanawake madiwani wapatao 72 ambao wametoka katika halmashauri 24 za Tanzania, na halmashauri hizi kwa majina ni halmashauri ya Kishapu kwa mkoa wa Shinyanga, Kahama na Shinyanga Manispaa, Mbeya, kwa mkoa wa Mbeya kuna Mbeya Vijijini, Mbarali na Mbozi, lakini kuna Mara na mkoa huu umeleta madiwani kutoka Tarime, Rorya na Serengeti. Lakini tuna mkoa wa Rukwa ambao umeleta madiwani kutoka Sumbawanga mjini, Nkasi na Kalambo. Lakini pia kuna Ruvuma ambao umeleta halmashauri ya Songea, Nyasa na Mbinga. Lakini Morogoro kuna Morogoro Manispaa, Morogoro DC, Mvomero, na Kilimanjaro kuna Rombo, Same, Moshi Vijijini, na Pwani tuna Bagamoyo, Kisarawe na Kibaha. Madiwani hawa wameletwa kwa ajili ya mafunzo. TGNP ina program ya mafunzo kwa wanawake viongozi, na sio wanawake madiwani tu, pia tuna wanawake wabunge ambao pia wanaletwa katika siku nyingine, wakati mwingine wa mafunzo. Lakini kwa leo na kwa siku nne, takriban siku nne, tutakuwa na madiwani hawa 72 kutoka kwenye hizi halmashauri 24, na lengo la kuwaleta pamoja ni kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kujengeana uzoefu, uwezo katika uongozi, kwa sababu tunaamini silaha mojawapo ya kushinda au kumfanya mwanamke kuwa kiongozi ni kuonyesha uwezo wake wa kuwa kiongozi. Tunajua wanawake ni viongozi kuanzia ngazi ya familia, na kwa maana hiyo basi ni inahitaji kukumbushana, kupeana uzoefu na kuboresha kazi zetu, lakini pia kuwa na jicho la kijinsia ambalo linajaribu kutatua changamoto za wanajamii wote kiusawa. Na hiyo ndo ajenda yetu kubwa kwa kundi hili la wanawake. Tunawataka sasa wao katika halmashauri zao wanavyofanya mipango ya miradi, bajeti za miradi, wawe na jicho la kijinsia. Tuna changamoto mbalimbali za kijamii kwenye masuala ya afya, ya elimu, ambayo yanahitaji mtu ambaye anaelewa uhitaji wa mwanamke, uhitaji wa mtoto wa kike, ili aweze kuwa salama au kuwa sawa na mtoto wa kiume au na mwanaume. Kwa maana hiyo basi tunatamani viongozi hawa wawe na jicho hilo. Na programu hii ni endelevu. Kwa maana hiyo, kwa sababu tulifanya tathmini ya awali, tukajua mapungufu, tukashare uzoefu, tukaona kwamba madiwani wanahitaji kupewa uwezo kwenye eneo gani. Na ni kutokana na tathmini hiyo sasa tumewaleta kuwapa mafunzo. Lakini pia tumeweka mfumo ambao tunaendelea kupashana habari na kupata na kuendelea kujua wapi wana changamoto eneo gani, na tutaendelea kuitana na kuwa na utaratibu wa kujengana uwezo. Kwa hiyo ni semina endelevu, ni mafunzo endelevu, tunasema ni mentorship program ambazo zitaendelea. Sisi kampeni, baada ya kampeni tumepata viongozi, sio kwamba tutatulia hapo, tutaendelea kujengeana uwezo, na tunaamini kwamba kazi watakayofanya ndio itakayowajenga na itakuwa inawaendelea kuwafahamisha, kuwatambulisha kwa wapiga kura, ili wakati wa mwaka wa 2025 wao wanamalizia kampeni. Hii ni hatua mojawapo katika kufikia 50 kwa 50 kwenye nafasi za uongozi. Asante.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208. Ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyutu Link Tanzania. Timiza ndoto zako.